Habarini za leo ndugu zanguni, karibuni tena katika kona yetu ya afya ya jamii na Susan Mkanta. Leo hii tutaenda kuongelea afya ya mfumo wa chakula. Ni muhimu mno mno kuzingatia afya ya mfumo wa chakula kwa sababu kila chakula kinachoingia katika kinywa au kinywaji tunachoingiza katika kinywa, dawa au dawa lishe inayoingia kupitia kinywa inaenda katika mfumo wa chakula. Na kama mfumo wa chakula haufanyi kazi yake vizuri, matokeo yake ni kwamba chochote kinachoingia hakifanyi au hakitumiki katika mwili, katika maeneo ya mwili kama ambavyo inakusudiwa. Kwa mfano, watu wengine wanakuwa na magonjwa, labda wana magonjwa ya sukari, wana magonjwa ya cholesterol, wana matatizo ya moyo, wana matatizo ya choo kuwa kigumu, wana matatizo katika ini au katika kongosho, na madaktari mara nyingi wanawapa dawa, wanawaandikia dawa au washauri wa afya wanawaambia watumie dawa lishe ikiwepo STC30 stem cell therapy. Lakini mwisho wa siku kama mmeng'enyo wa chakula katika mfumo wako wa chakula haufanyi kazi vizuri, ina maana kwamba ni kupoteza muda na kupoteza gharama ya vitu unavyonunua kwa ajili ya mwili wako vinakuwa havifanyiki au havitumiki inavyohusika. Kisa nini? Kisa tumesahau kufuatilia mfumo wa chakula. Tukumbuke kwamba wengine ambao pia wana matatizo ya kuongezeka uzito, wakina mama labda wakina baba pia ambao wanahangaika sana, wanaenda gym, wanapunguza ulaji wao, kiasi chakula wanakipunguza, wanaangalia wanakula kitu gani kuhakikisha kwamba wanakula vitu ambavyo vinafaa kwenye miili yao, wanaondoa kweli vitu vingi na kufanya mazoezi, kutembea au kukimbia. Lakini mwisho wa siku hakuna kinachoendelea. Hawaoni matokeo yoyote. Kumbe tatizo wala sio kwamba hawawajibiki, ila hawajakumbuka kufuatilia mfumo wa chakula. Na hapo ndio tatizo linapotokea. Ndio kwa sababu siku ya leo katika kona hii yetu ya afya ya jamii na kuletea product yetu ya Super Life ambayo inaitwa SCC 15. SCC 15, ambao kazi yake ni kuenda kusafisha, kuenda kuweka katika hali ya afya mfumo mzima wa chakula, ikiwepo utumbo mkubwa na utumbo mdogo, kuhakikisha kwamba unakuwa katika afya nzuri. Hii product unatakiwa kuinywa kabla hujaenda kulala, na unatumia kapakti kamoja tu, haka hapa kapakti, unakakoroga katika maji. Unaweza kuweka maji ya baridi kama utataka au maji ya kawaida tu, unaweza taka kuweka barafu ndani ili ikawa nzuri. Nimeitesti, ni nzuri sana, nimeipata leo na ninaanza huu utaratibu wa kuhakikisha kwamba natumia hii product kwa ajili ya kuweka mfumo wangu wa chakula uwe katika afya njema. Kwa hiyo ninakukaribisha kuingia katika hii challenge, ninakukaribisha kuingia katika huu utaratibu wa kuhakikisha kwamba unalinda afya ya mfumo wako wa chakula ili kuepuka magonjwa ambayo yanaweza kukupata, ikiwemo ugonjwa wa kukosa choo. Jamani, watu wengi wanakosa choo, wengine wanapata harufu mbaya mdomoni, inahusika sana na tatizo la mfumo wa chakula. Unaona, kuongezeka mwili kama nilivyoongelea, matatizo ya kongosho au matatizo ya ini yanahusika pia, pressure na cholesterol vyote vinahusika kama nilivyosema, lakini suluhisho ni hili, ni SCC 15. Unakula sachet moja hii kwa siku, pakti hii moja unaikoroga kwenye maji, mambo yako yanaenda vizuri. Mimi nitawapeni mrejesho baada ya kuwa nimetumia boksi langu hili. Naamini sitaishia kwenye boksi moja, itategemea itakavyoenda, lakini nitalimaliza hili, nitakuja kwako nikwambie ilikuwaje. Kwa hiyo ndugu yangu, afya ya mfumo wa chakula ni muhimu kama ambavyo afya ya mfumo wa damu, afya ya mfumo wa hewa, afya ya mwili kwa ujumla ilivyo muhimu. Kwa nini? Kwa sababu kila tunachoingiza katika kinywa kinapita katika mfumo wa chakula. Na kama mfumo wa chakula haufanyi kazi yake vilivyo, basi tunakuwa tunapoteza muda. Mazoezi hayatasaidia, chakula cha lishe hakitasaidia. Ni muhimu kuangalia kwamba mfumo wako wa chakula umejitosheleza na unafanya kazi yake vizuri. Asanteni sana.